Watumishi wa darasa la saba, Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa watumishi walioondolewa kimakosa wa darasa la saba 4380 wamesharejeshwa kwenye utumishi. Na kwa nini wamerejeshwa? Hawa ni wale ambao waliajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004. Kwa hiyo sifa yao ya ajira ilikuwa ni darasa la saba. Kwa hiyo kama waliondolewa kimakosa, lakini pia kama hawakugushi, kwa sababu wengine waligushigushi vyeti hapo katikati na wakajiona kwamba ni form 4. Sasa kama waligushi hao hatuwahitaji, lakini kama hawakugushi wanatakiwa warudishwe, na huo ndio utaratibu, na mpaka sasa 4000 hao 4380 wamesharudi. Lakini kuna watumishi wengine ambao waliajiriwa baada ya tarehe 20 Mei mwaka 2004, baadhi ya waajiri hawakuzingatia utaratibu, wakawaajiri tena darasa la saba badala ya kigezo cha form 4, na hao nao waliondolewa. Sasa tulisema hivi, hao walioondolewa wanatakiwa kurudi kazini, lakini kama wametekeleza kile kigezo cha kujiendeleza. Kwa hiyo tuliwaagiza wajiendeleze, na watumishi 954 wamejiendeleza na wamesharudi kazini na wako kazini mpaka sasa. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wanataka kurudi na wamejiendeleza waendelee kuwasiliana na ofisi zetu. Lakini kama hawakujiendeleza, kwa sababu hicho ndio kilikuwa ni kigezo, waajiri tunawaagiza waendelee kufuata maelekezo na nyaraka tulizowapelekea wazisome ili waweze kutenda haki kwa hao watumishi. Lakini pia hawa nao tutawarudisha kazini na watapata haki zao kama na wao hawakugushi vyeti. Kuna wengine waligushi vyeti pamoja na kwamba waliajiriwa kwa sifa hiyo, lakini wakagushi vyeti. Sasa kama ulikuwa umegushi vyeti, hilo nalo hatutaweza kulizingatia. Kwa hiyo maelezo zaidi tutaendelea kuyatoa, na ninaomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda, itatupasa tufanye presi maalum ya kuyaeleza haya mambo yote kwa ukubwa na upana wake kadiri inavyotakiwa.